Ulioko hapa. Ila Yesu akaanza kuwasema Wayahudi, akaanza kuwasemaje? Ninyi baba yenu nani? Ni nani?
Ibilisi.
Ndiyo. Ehe.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu.
Kwa nini? Na tamaa, akawaambia, navyowatazama ndani yenu, ninaona mmewekeza sana duniani, tamaa ya mambo ya duniani. Sasa Yesu akaanza kuwakemea Wayahudi, lakini kule mwanzoni amewaambia kwamba ninyi mkinipenda mtalishika neno langu na mtaifahamu nini kweli, na hiyo kweli itaweka nini huru. Akaona bado hawaelewi, akasema ninyi baba yenu ni Ibilisi, sio wewe. Lakini mwambie mimi ni mwana wa Mungu, mwambie nako mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Filipi 3:10 nasemaje? Filipi 3:10 haraka haraka. Wa Filipi 3:10 nasemaje? 3:10 wa Filipi. Hamna aliyefika hata mmoja. Hata mzee mwenyewe jana hajafika bado.
Filipi 3:10 anasema ili nimjue yeye
Inasemaje? Anasema ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika.
na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso,
Haleluya. Paulo mtume analiambia kanisa ili nimjue yeye. Wapendwa, tuna haja ya kumjua Kristo. Ukimjua Kristo hautakata tamaa, pamoja na mapito unayopitia na maneno yanayosikika juu yako. Ukimjua Kristo hautavunjika moyo. Ukimjua Kristo hautakaa kimya. Paulo anasema ili nimjue yeye na uweza wake. Ndani mwa Kristo ukimjua kuna uweza. Yasiyowezekana yanawezekana, yaliyoshindikana yanawezekana. Ili mjue yeye. Ehe. Ili mjue yeye. Anasemaje? Ili mjue yeye.
ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake
Ili mjue yeye na uweza wa kufufuka kwake.
na.
Kuna mambo yatafufuka tu, hata kama iweje, yatafufuka tu, hata kama yanaonekana mauti, yatatembea tu. Kwa nini? Kwa sababu nimemjua yeye. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Haleluya! Ile nguvu iliyomfufua Kristo katika wafu ifufue mambo kwa jina la Bwana majeshi. Sema ni amina. Topic yetu ya msingi ni kwamba mambo ya kuzingatia ili kubaki kwenye uwepo wa Bwana. Jambo la kwanza, macho yako tazama Kristo pale aliko. Haleluya! Wakati fulani Yesu akasema, kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 14, anasema kwamba kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Na pointi yetu ya pili, ili ubaki kwenye uwepo wa Bwana, sikiliza, mjue Kristo. Acha kujua matatizo ulionayo, acha kujua maumivu ulionayo, acha kujua mapito ulionayo. Wewe mjue Kristo peke yake, acha kujua maneno mengi, mjue Kristo peke yake na uweza wake. Mjue Kristo na uweza wake. Anaweza kufuta machozi yako hata sasa, anaweza kufanya njia hata sasa, anaweza kuponya hata sasa, anaweza kuinua hata sasa, anaweza kubadilisha sasa. Ni kweli wanadamu hakutambue, yuko Kristo ukimjua yeye anakutambua. Sema hapo, simama hapo.